Huko nyuma ya t-shirt yenu kuna msemo umeandikwa, unaweza kanisomea nao?
Ndio. Ya,
Jongeza mic, jongeza.
ni nguvu za dola.
Nguvu za dola.
Ndio.
Nieleweshe nguvu za dola kivipi? Brother, unaweza kujibu hilo?
Yeah. Ya, kwa maana ya nguvu za dola, ni ile upendo ambao niliongelea hapo nyuma.
Yeah. Ndio.
So tukikamata wala tuko na mpango wa kusema tutaenda sehemu fulani, tunakongoa, kila mtu anapaswa atoe pesa fulani kwa sababu hatuna msaidizi wowote.
Yeah.
Ndio tunaweza pata ile usaidizi wa kutoka nje, lakini hatuwagi tunaiweka sana kwenye akili zetu. Unaona? Na ndio maana tulitia hii nguvu za dola nyuma ya t-shirt kwa sababu tunajiweza sisi wenyewe.
Yes. Mnajikubali.
Tunajikubali, tuko fresh kama kawa, kama kawaida.
Okay.
So hiyo nguvu za dola ni hiyo msaada wetu.
Ndio.
Ya, ndio maana tulisema tutie nguvu za dola nyuma ya t-shirt.
Sasa kama ndio nguvu yenu na kama mnazo, mnaweza kuonyesha hata dola ngapi hapo?
So hatuna dola kiivo, lakini hii nguvu za dola tunatumikisha, tunaweza kuwa tuko na madola lakini tunatumikisha makuta ya Malawi, pesa za Malawi. Yeah.
Kwa hiyo mnachukua madola mnasema makwacha.
Yeah.
Kwa hiyo makwacha nazo zilikuwa
Makwacha. Unaona unapenda uzione makwacha.
Kwa sababu hamwezi kuwa na nguvu bila kutembea nayo. Au sio?
Yeah.
Tungeziona basi hizo kwacha kama zipo.
Ah, kwacha ziko tunajiamini ndugu yangu.
Ndugu mtazamaji wa Top 5 Dzaleka.
Pesa zipo.
Oh, yangu ndo kwacha hizo.
Kwacha hizo hapa tumesha convert.
Kwacha zenyewe.
Oh.
Yeah, sio zile pesa ambazo unaona ni fake nini.
Yeah.
Pesa zipo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa okay, nashukuru kwa kunionyesha. Kwa nini sasa hamkuandika nguvu za kwacha, mkaandika nguvu za dola?
So unajua katika dunia hii about money ni dola ndio ina trend sana.
Okay.
Na ndio maana tunatumikisha hiyo jina nguvu za dola. Yeah.